Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DARUSO imepongeza jitihada zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha rasilimali za nchi zinatumika kwa maslahi ya Watanzania na kupendekeza baadhi ya mambo kufanyika ili kuendelea kuleta ufanisi zaidi katika nchi. Akitoa tamko la DARUSO kwa waandishi wa habari leo, Rais wa DARUSO Bwana John Jeremia amesema wamependekeza pia mikataba yote ya madini kuangaliwa upya ili iwe na maslahi kwa Watanzania na vizazi vijavyo.
Yaliyofanyika kwenye Wizara ya Nishati na Madini, sisi kama DARUSO tunapendekeza yaweze kufanyika kwenye wizara zingine ambazo zina mchango nyeti kwenye taifa letu la Tanzania. Ziko wizara nyingi za gesi asilia ambazo zinaingiza pato kubwa kwenye taifa hili. Lakini namba 9, viongozi wote waliopewa dhamana ya kuwatetea wananchi lakini wakashindwa, wakasaini mikataba mibovu, lakini pia wameshuhudia mambo haya yakiendelea, tunashauri wachunguzwe na hatua pia zichukuliwe dhidi yao, kama itawezekana kufilisiwa au na wafungwe pia, kwa sababu mambo haya hatuwezi kuwa na huruma wakati yanaliingiza taifa kwenye janga kubwa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Bei ya magimbi magumu katika baadhi ya masoko ya jiji la Dar es Salaam imepanda maradufu hadi kufikia shilingi 120,000 kwa kiroba kimoja, huku bei ya rejareja kwa gimbi moja likiuzwa kwa shilingi 1500 hadi 1000 kwa kile kilichoelezwa kwamba hali hiyo imetokana na uhitaji mkubwa wa magimbi hayo. Wakiongea na Kurasa leo, baadhi ya wafanyabiashara wa magimbi pamoja na mwenyekiti wa soko la Babati lililopo Magomeni wamesema kuadimika kwa magimbi hayo pia kumechangiwa na kuuzwa nje ya nchi, hasa katika nchi ya Moroko.
Kwa mfano kuna biashara ambayo imeadimika leo, watu wanahangaika pasokoni, magimbi. Magimbi yako aina mbili, kuna magimbi yale maji na magimbi yale magumu. Sasa yale magimbi magumu sokoni kipindi kama hiki kunakuwa na ununuzi mwingi. Na vile vile tunasikia kuna ndugu zetu wa Komoro, watu wa Zanzibar nao wanakuja kununua na kupeleka kwao. Sasa leo soko zima halina magimbi yale magimbi yale magumu ambayo tunasema yanatoka Turiani yale. Hamna. Na nasikia leo kiroba kule kimeuzwa shilingi 120,000, vile viroba vidogo vile vya kilo 50. Sasa fikiria mtu keshanunua kule 120,000, huko atapanga vipi? Lakini hatimaye mlaji lazima aseme kwamba nyinyi mmepandisha bei kwa ajili ya Ramadhani. Na kumbe mahitaji yanakuwa ni makubwa na bidhaa zimekuwa chache.
Hali ya upatikanaji wa magimbi sasa hivi hairidhishi kwa ajili tofauti na mwaka jana. Huwa inakuwa Ramadhani pale inapoanza, kabla ya siku moja huwa mzigo unaingia. Lakini safari hii kabla ya siku moja mzigo ukawa mchache, na baada ya kuingia haujaingia ipasavyo. Kwa maana hiyo tutajikuta kwamba bei zipo juu. Kiroba cha magimbi tumenunua 75,000 mpaka 80 kidogo cha ujazo wa kilo 50. Wakati kama ikiwa mengi tunanunua 50,000 mpaka 45. Hiyo ni juzi. Jana yakaingia yakapanda ikawa 70,000 mpaka 80. Leo ikawa 90 mpaka laki.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Jamii nchini Tanzania imetakiwa kuunga mkono jitihada za serikali na sekta binafsi ili kufikia malengo yaliyokusudiwa kwa lengo la kutatua kero hususan zilizopo katika maeneo ya vijijini. Hayo yamebainishwa na meneja wa Tigo kanda ya kaskazini Bwana Aidan Komba wakati wa uzinduzi wa huduma ya 4G Lite mjini Singida, huku kampuni hiyo ikiwa imechimba visima virefu 12 mkoani Singida kwa kipindi cha mwaka jana.
Kampuni ya mawasiliano ya Tigo leo inafanya uzinduzi rasmi wa huduma ya 4G. Na hii inafuatia uzinduzi wa huduma kama hii katika miji mingine 22 ambayo imefanyika katika nchi yetu tukufu ya Tanzania. Kwa hiyo Singida inakuwa ni mji wa 23 kupata huduma ya mawasiliano ya Tigo.
Hapo mwanzo tulipokuwa hatujatengenezwa huu mradi, tulikuwa tunapata maji kwa shida sana. Kwa hiyo sasa hivi walipoingia hawa waliotuletea mradi yana vijana wa Tigo, wametuunga mkono wananchi wa Igauri ili tuwe na maji ya kutumia.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.